Hujambo msikilizaji na mtazamaji mpendwa wa Swahili TV. Leo ningependa kukukaribisha katika somo letu la Kiswahili siku ya leo tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka wa 2024. Siku ya leo ningependa kushughulikia mada tofauti na zile zingine pale ambapo wiki iliyopita tuliweza kushughulikia sarufi na matumizi ya lugha kuhusu viambishi. Hii leo basi ningependa kukutanguliza kwa mada yetu ambayo ni mada muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, katika maisha yetu ya kila siku. Tunaweza kutangamana na hotuba, na mada yetu ya leo ni kuhusu jinsi ya kuandika hotuba. Kuandika hotuba si jambo rahisi, haswa kwa wale ambao hawajazoea ama hawana ueledi ama hawajaelekezwa, hawana maelekezo ya kufaa jinsi ya kuandika hotuba. Basi ningependa kuanza somo letu kwa kutanguliza maana ya hotuba. Kwa mtazamo wetu, hotuba ni nini? Hotuba ni taarifa inayotolewa mbele ya hadhira na mtu mmoja kuhusu swala mahususi. Hotuba ni utungo au ni taarifa ambayo hutolewa mbele ya hadhira na mtu mmoja kuhusu swala mahususi. Kwa nini tukasema kutolewa na mtu mmoja? Ni kweli ama ni dhibati kwamba ama ni wazi kwamba hotuba haiwezi kusomwa na watu wawili mtawalia kwa pamoja. Basi hotuba inaweza tu kusomwa na mtu mmoja mbele ya hadhira kuhusu jambo fulani. Hotuba inaweza ikashughulikia masuala mbalimbali katika maisha ya mwanadamu. Hotuba inaweza ikashughulikia mambo kama vile kutoa ushauri, labda kiongozi fulani, mzazi, labda kwa wanafunzi, labda kiongozi, labda kwa vijana, anaweza akatoa hotuba kwa vijana ili akaweza kuwashauri labda kuhusu jambo fulani, kama vile labda matumizi ama madhara ya matumizi ya dawa za kulevya, labda matumizi ama labda madhara ya ndoa za mapema na kadhalika. Jambo la pili, hotuba inaweza labda ikashughulikia swala kama vile kukashifu. Labda kuna mambo katika jamii ambayo ni yanaweza kukashifiwa, mambo ambayo labda yanaleta dhana ya tabia ambazo ni mbovu, ambazo haziwezi kuigwa. Kwa mfano, kukashifu labda ulevi, kukashifu labda ubakaji, kukashifu labda utovu wa nidhamu katika mashule mbalimbali. Jambo la tatu, hotuba inaweza ikaandikwa ama ikasomwa mbele ya hadhira ili kushawishi, labda kushawishi. Tumeona wanasiasa wameandika hotuba ya kuvutia sana ili kuweza labda kushawishi ama kuwavutia labda wananchi ili wakaweza kuwapigia wale wanasiasa kura. Kwa hivyo hotuba inaweza ikashughulikia kama vile ushawishi, kupongeza. Labda kiongozi fulani labda amechaguliwa na wananchi, na labda umesikia labda akiandika hotuba na kuisoma mbele ya umati ili akaweza kuwapongeza wale wafuasi wake labda kwa kumpigia kura. Jambo lingine ni kuonya. Labda hotuba inaweza ikashughulikia mambo kama vile ya kutoa onyo kwa jamii. Kwa mfano, labda hotuba inaweza ikaandikwa siku labda ya kuadhimisha ukimwi duniani ama magonjwa mbalimbali. Hivyo basi hotuba inaweza ikaandikwa ili kuonya labda kuhusu ule ugonjwa ama labda madhara ya uvutaji wa sigara, madhara ya pombe na kadhalika. Pia hotuba inaweza ikasomwa ama ikaandikwa ili kuelimisha. Labda kumekuwa na labda swala la labda kusherehekea matokeo bora kwenye shule yenu ama kwenye shule fulani, hotuba inaweza ikaandikwa labda ili kuweza kuelimisha labda wanafunzi, wananchi kuhusu jambo fulani. Pia hotuba inaweza ikaandikwa ili kueleza msimamo kuhusu jambo fulani, kama vile labda msimamo kuhusu labda ufisadi, utovu wa usalama kwenye nchi fulani na kadhalika.
Kuna mambo mawili ambayo ningependa kuweka wazi, ama msamiati miwili ambayo ningependa kuweka wazi tunaposhughulikia hotuba. Msamiati wa kwanza ni hatibu. Hatibu ni anayetoa hotuba, huitwa hatibu. Nimekumbana na wananchi wengi ama wanafunzi wengi ama marafiki wengi, ukiwauliza anayetoa hotuba huitwa nani, watakuambia anaitwa muhutubu. La hasha, anayetoa hotuba jina sahihi ni hatibu. Na hadhira ni wale wasikilizaji ambao wanaweza au wanasikiliza ile hotuba ama wanaosomewa ile hotuba, ndio tunaita hadhira. Ni umati, ni watu ambao wameketi pale mbele wakasikiliza labda hatibu akifanya nini, akihutubu. Wale ndio tunaita hadhira. Basi hebu tuangalie ama tuangazie vipengele muhimu vya hotuba. Vipengele muhimu vya hotuba. Na kipengele cha kwanza kabisa tunapoandika hotuba ni kipengele cha kichwa. Kichwa ni kipengele muhimu sana. Kila wakati tunapoandika hotuba lazima ile hotuba iwe na kichwa. Pia kichwa kinaweza kikaitwa anwani. Na kichwa hudhihirisha mambo kama vile kuandikwa ama kichwa kuandikwa kwa herufi kubwa na kupigiwa mstari. Kwa hivyo unapoandika kichwa lazima ukiandike kwa herufi kubwa kisha ukakipigia nini mstari pale. Herufi kubwa kumaanisha zile herufi zote ambazo utazitumia zitakuwa herufi kubwa. Kisha utafanya nini? Utapigia mstari zile herufi kubwa. Jambo la pili ambalo linafaa kupatikana ama kuonekana kwa kichwa, kichwa lazima kihusishe jina la hatibu. Hatibu tulisema ni anayehutubu, ni yule ambaye anatoa hotuba. Lazima kihusishe jina la yule ambaye ataweza kutoa ama kuisoma ile hotuba mbele ya hadhira. Jambo lingine ambalo kichwa kinahusisha, lazima kiwe na lengo la kutoa hotuba. Lengo la ile hotuba ni gani? Ni kuelimisha, ni kukashifu, ni kuonya ama pia ni kupongeza. Kwa hivyo hapa kwenye kichwa ndipo tunaandika lengo la ile hotuba. Jambo lingine ambalo tunalitarajia kwenye kichwa ni hadhira itakayohutubiwa. Lazima tutaje ile hadhira ambayo itahutubiwa. Huenda ikawa ni wanafunzi, huenda ikawa hadhira yako itakuwa labda walimu, huenda ikawa labda itakuwa mawaziri, labda wale utahutubia, labda watakuwa labda viongozi fulani wa nchi mbalimbali. Kwa hivyo jina ama jina la hadhira itakayohutubiwa lazima liwe ama lihusishwe ama lijumulishwe kwenye kichwa. Na hapa nimeweza kutoa mfano mmoja tu wa kichwa cha hotuba ili tuweze kuona kama kweli kile kichwa chetu kinahusisha yale mambo yote ambayo tumeweza kushughulikia pale. Na kila wakati huwa nahamasisha wanafunzi wanapoandika hotuba, kichwa kianze kwa neno hotuba. Kwa hivyo kichwa chetu kiko hapa ama kiko hapa, hotuba ya waziri wa usalama. Kwa hivyo jina la ambaye anaenda kusoma ama kuitoa ile hotuba yetu hapa ni waziri wa usalama. Kwa nani? Kwa wananchi anayehutubiwa. Kuhusu nini? Kudorora kwa usalama. Wapi? Nchini. Kwa hivyo kile ni kichwa ambacho tumeweza kuthibitisha ya kwamba bila tashwishi ama bila kasheshe ya kwamba kile kichwa chetu kuna vile vipengele vyote ambavyo tumeweza kushughulikia. Na mtahini atapokuwa akisahisha hotuba yako sasa kwa madhumuni ya labda ya mtihani wa mwisho wa kitaifa, basi ataweza kuangalia ama kupiga msasa na kuhakikisha ya kwamba zile sehemu zote zimeweza kupatikana kwenye kichwa cha hotuba yako. Kipengele cha pili kwenye hotuba baada ya kuandika kichwa chako basi ni utangulizi. Utangulizi Ni sehemu ambayo ina mambo yafuatayo na ambayo tutashughulikia kwa sasa. Na jambo la kwanza ni kuwa utangulizi unaweza kuwa salamu au wito wa kuhamasisha hadhira. Kwa hivyo katika utangulizi ndipo tutakapopata salamu. Salamu. Na salamu za hotuba huwa vipi? Salamu za hotuba tunaambiwa ya kwamba waliofika hutangulizwa kwa kuzingatia itifaki. Itifaki ni nini? Itifaki ni mchakato ambao unafuatwa katika kutanguliza hotuba. Ule mchakato, ile program. Ningependa kusema itifaki kwa Kiingereza ili wengi waelewe ni protocol. Protocol ndio tunaita itifaki. Kwa hivyo tunapotoa utangulizi, tunapotoa salamu katika hotuba, sheria ni moja, lazima tufuate itifaki, yaani protocol. Na ile protocol huwa kama ifuatavyo: wageni hutambuliwa kulingana na hadhi. Hadhi kumaanisha vyeo vyao. Wageni hutambuliwa kulingana na hadhi, yaani vyeo. Vyeo. Pale ambapo aliye na cheo cha juu zaidi hutajwa, aliye na cheo cha juu zaidi hutajwa kwanza na kufuatwa na walio na vyeo vya chini. Kwa hivyo katika hotuba huwezi kusimama mbele ya hadhira na ukaanza kutanguliza, labda kwenye ule mkutano kuna labda waziri wa elimu na wale ambao wamefuata labda ni naibu wake watatu pale, labda kuna labda wakurugenzi wa idara mbalimbali za elimu, kisha nawe ukaanza na labda naibu wa waziri wa elimu, pale utakuwa umevunja itifaki. Kwa hivyo siri ni kwamba kwanza utaanza na aliye na cheo cha juu zaidi katika ile mkutano ambaye ni waziri wa elimu, ndio utaanza na yeye. Kumaanisha nini? Utaanza na nani? Utaanza na waziri wa elimu, kisha utaenda kwa naibu wake, kisha mwisho utaenda kwa nani? Kwa wale wako pale, labda kuna walimu, labda kuna wanafunzi, na ufunge labda na wanafunzi katika ule mkutano. Jambo lingine ambalo utaweza kueleza pale ni lengo la hotuba ambalo utaweza kushughulikia pale. Lengo la hotuba kushughulikiwa hapa pale ambapo hatibu utaja lengo lake. Ile hotuba lengo lake ni gani? Labda lilikuwa kuelimisha wazazi. Labda lengo la hotuba yangu labda ni kuhusu ukosefu wa nini? Wa usalama. Basi pale kwenye utangulizi ndipo utataja lengo lako kabla ya kuenda katika kipengele kile kingine cha mwili.
Endelea.
Basi kipengele cha mwisho cha hotuba, kunradhi si cha mwisho, maanake kuna kingine ambacho tutashughulikia. Kipengele ambacho kinafuata ni mwili. Baada ya kutanguliza, mwandishi wa hotuba lazima ajikite katika kuandika mwili. Mwili pale ndipo sasa hotuba inachacha. Kile ndicho kiini cha hotuba, pale ndipo ujumbe wa hotuba ulipo. Katika mwili unapaswa kuwa na mambo yafuatayo kwa hotuba. Jambo la kwanza, mwili huandikwa kwa aya. Huandikwa kwa aya. Hotuba huwezi kuiandika eti hoja, huwezi ukatumia mistari, huwezi ukatumia nambari, huwezi ukatumia labda konsonanti ama irabu a, ba, cha na kadhalika. Ni vizuri ujue kwamba mwili huandikwa kwa kutumia aya. Jambo la pili, kila aya huwa na hoja yake. Mwanafunzi hapaswi kuchanganya hoja. Labda hoja ya kwanza labda ni kuhusu labda madhara ya matumizi labda ya dawa za kulevya. Labda Labda madhara ya matumizi ya dawa za kulevya labda ni labda madawa za kulevya labda zinavunja ndoa, zinavunja ndoa ama zinaleta labda matatizo katika ndoa. Kwa hivyo kama ni matatizo kwenye ndoa ama katika ndoa, basi mwandishi anapaswa kujikita katika yale labda kule kuvunjika kwa ndoa katika ile aya. Ile itakuwa hoja ya kwanza. Labda madhara ya pili labda ni utovu wa nidhamu kwa wanafunzi. Labda katika aya ya pili utajikita katika utovu wa nidhamu kwa wanafunzi. Usichanganye. Huwezi labda kushughulikia aya ya kwanza labda kuvunjika kwa ndoa kama madhara ya dawa za kulevya katika jamii, kisha ukaanza katika aya ya pili ukashughulikia labda utovu wa nidhamu kwa wanafunzi, kisha ukachanganya na kuvunjika kwa nini kwa ndoa. Lazima kila hoja irejelewe kwa aya yake ili ukaweza kuwa na mpangilio ama ule mtiririko labda wa hoja kwenye hotuba yako. Tatu, hotuba huandikwa kwa nafsi ya kwanza umoja. Huwezi ukaandika hotuba katika wingi. Kama ni wewe ni wewe, kama ni mimi ni mimi. Kumaanisha nini? Hapa nafsi ya kwanza. Kumbuka katika lugha ya Kiswahili tuna nafsi tatu: nafsi ya kwanza, nafsi ya pili na nafsi ya tatu. Kwa hivyo nafsi ya kwanza ni mimi. Kama mimi ndio nafanya nahutubia hadhira, basi sitakuwa nasema alisema vile. Nitakuwa nasema mimi kama labda mwalimu nitafanya hivi na hivi na hivi. Mimi kama kiongozi na washauri mfanye hivi na hivi. Kwa hivyo hotuba huandikwa kwa nafsi ya kwanza katika hali ya umoja. Pia katika hotuba lazima urasmi ujitokeze pale. Kumaanisha nini? Lugha rasmi hutumiwa. Huwezi kuchanganya, huwezi kuandika hotuba kwa lugha ya Sheng. Kama ni lugha ya Kiingereza, iwe lugha ya Kiingereza. Kama ni lugha ya Kiswahili, iwe lugha ya Kiswahili na iwe na lugha yenye urasmi. Iwe lugha rasmi, lugha ambayo haijachanganywa, lugha ambayo si ya matusi, lugha ambayo si ya kudharau, lugha ambayo si ya kukenjeli, bali ni lugha rasmi. Pia kuna matumizi ya msamiati. Msamiati ama kiwango cha msamiati hutegemea wanaohutubiwa ama hadhira. Tuseme unaenda ama tuchukulie labda unaenda kuhutubia wanafunzi ama hotuba yako unaenda labda kuhutubia wanafunzi wa kidato cha nne. Kuna msamiati ambao huwezi ukatumia pale kwa sababu kiwango cha msamiati lazima kiwane, lazima kilingane na ile hadhira ambayo unaenda kuhutubia. Labda wananchi ambao unaenda kuhutubia labda ni wananchi ambao kiwango chao cha elimu labda ni kiwango cha labda kidato cha kwanza. Labda wale wengi, mzazi ambaye amesoma pale labda ama mwananchi ambaye amesoma zaidi ya wengine labda aliachia shule katika labda darasa la 8. Huwezi ukaja na msamiati ambao ni mgumu kwa wale wafuasi wako. Pia tuseme unahutubia labda watoto wa chekechea, ni vizuri msamiati wako uwe unaoana na kiwango cha wale ambao unaenda kuhutubia ama hadhira yako. Pia hoja zote lazima ziwiane na mada. Kuna watu wengine wakisimama kutoa hotuba wanatoka nje ya mada ama wanapotoka, kupotoka kumaanisha ya kwamba wameondoka katika mada wakaanza kushughulikia mambo mengine. Ile jambo halikubaliwi. Lazima kama mada yako ilikuwa labda kuhusu labda ushauri kwa labda wanafunzi wa kidato cha nne jinsi ya kupita mtihani, ni vizuri ujikite katika ile mada, usiondoke kwa mada. Maanake mwishowe mwalimu ama yule ambaye atakuja kusahihisha kazi yako ataangalia baada ya kusoma, atarudi pale kwa mada, mada yako ilikuwa gani? Ni vizuri hotuba yako ioane na mada. Kipengele cha mwisho cha hotuba ni hitimisho. Hapa ndipo mwisho wa hotuba, hitimisho, yaani kwa Kiingereza conclusion. Hapa ni vizuri mwanafunzi atumie maneno ya kutoa shukrani. Hapa ni kumaanisha ya kwamba hotuba yako imefika mwisho. Imefika mwisho. Lazima uhitimishe. Utahitimisha namna gani? Utahitimisha hotuba yako namna gani? Ni kutoa maneno ya shukrani. Pia hapo ndipo tunarejelea kimuhtasari hotuba ile ambayo ulikuwa ukisomea hadhira yako. Muhtasari, kimuhtasari tu Anza pale, umezungumzia jambo hili, badala pili, unaweza kwa maneno mawili matatu machache unaweza ukahitimisha hotuba yako. Pia hatibu huipa hadhira changamoto. Labda ulikuwa ukishughulikia dawa za kulevya, madhara ya matumizi ya dawa za kulevya, labda madhara ya ndoa za mapema, unaweza ukaipa hadhira yako changamoto. Labda unaweza kuuliza, hayo yote nimezungumzia, labda leo tumeshughulikia labda kuhusu madhara ya ndoa za mapema katika jamii yetu. Unaweza kuachia changamoto. Je, utaweza? Je, jukumu ni la nani? Ni langu ama ni la mzazi? Ama jukumu ni la mzazi ama ni la mwalimu, ili kuweza kupigana na ndoa za mapema. Kwa hivyo ile ni changamoto. Ili wakiondoka pale wataenda wakijifikiria, wakifikiria kweli ile jambo ambalo tumehutubiwa ni langu ama ni la mwananchi ama ni la mwalimu. Basi pale mwisho ningependa utanibii ama uwe umakinike pale. Wanafunzi wengi huuliza hili swali, lazima tutumie alama za usemi? Wale wengi wamezoea ukiandika hotuba, ukianza pale unaweka alama za usemi, ukimaliza unaweka alama za usemi. Basi ningependa kuweka hili wazi ama kinagaubaga kwamba si lazima alama za usemi zitumike. Basi msikilizaji, leo ndio nimefika mwisho wa somo letu la leo ambalo ni jinsi ya kuandika hotuba, na nafikiri umefurahia. Kabla sijaondoka, ningependa kukukumbusha tena utembelee mtandao wetu wa YouTube channel Swahili.tv channel ili ukaweza kusubscribe ili usikose mambo mazuri kama haya. Basi sina mengi ya kusema ila kukuaga. Kila laheri, tukutane katika somo lijalo. Asante.